I heard you Ruto say, huyu jamaa ndiye amefanya project zimekwama Kenya, Rigathi Gachagua. Ndiye amefanya we are not moving as a country, sababu ni mkabila. Ukasema utafukuza yeye aenda akiendanga. Gachagua ameenda. Gachagua ameenda, yeye ndiye amesimamisha Kenya sasa hivi. Wacha nikwambie practical examples. Wakati Kalonzo Musyoka alienda Ukambani, akataja wako na Riggy G, enda uangalie venye alishangiliwa. Wakati alienda Mombasa, akasema Riggy G ako hapa, angalia venye Riggy G alishangiliwa. Yule ulikuwa unasema ni mkabila, it cannot go beyond Mount Kenya. Is it? The other day Gachagua was in Kisii. Alikaribishwa Kisii kama mfalme under Dr. Fred Matiang'i. Kisii kama mfalme. You saw what happened. Huyu ndio ulisema eti hawezi toka kwa boma ya Mount Kenya. Kwanza mlikuwa mnasema Nyeri. Is it practical? Who advised you impeach Gachagua? Shida yako kubwa ilianza wakati ulimguza Riggy G. Because Riggy G alitoka na virus kwa government. Akatoka hapa nje akafungua watu macho. Mpaka watu wamekuja kusema that impeachment was not a curse, it was a blessing. Now look at it. Mpaka sasa hivi Kithure Kindiki hajaelewa ni nini anafanya kwa hiyo serikali. Haelewi kazi yake. Alijikuta kama deputy president mwenye ana approval from the people. That's why imekuwa kazi ngumu. He can't mobilize Mount Kenya in your favor. You see, that's why there is a debate in ODM that wanataka power. They want power. Eti Kindiki lazima step aside, a pave way for ODM leader, our deputy president. So it is a very, very serious hurdle utaenda kukumbana nayo hapa mbele, yenye Wakenya wengi hawajui ama hawaoni. Deputy president position inaenda kwa Kindiki ama inaenda kwa United Opposition. And this will create a way for now the Mount Kenya will unite more than you are seeing against you. You know why is Mount Kenya a bit tricky? It's a tricky constituency. It is because they don't shout. They don't make noise like what our brothers from the lake do. But they do actions. Kumira, kumira, thuraku, thuraku. Utapambana na kazi ngumu hapa. Nani alikwambia ukagusa Gachagua? Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mimi Andruche nakwambia ile kitu iko kwa ground. Na venye ulikosea na utaona hizo consequences.